We are winding up.
Tunapoelekea kuhitimisha, Biblia inasema
The Bible said Jesus loved Martha,
Yesu alimpenda Martha, akampenda Mariamu pamoja na Lazaro.
Mary, and Lazarus. I said this is only one family.
Nikasema kwamba hii ni familia moja.
Martha, she was one of the people who could take care of the work of Jesus when he was on earth.
Martha, Martha alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wakimhudumia Yesu alipokuwa hapa duniani.
When you reach in heaven and you need to know what Jesus used to like when he was here, go to Martha.
Kama ukifika mbinguni na ukahitaji kujua Yesu alipenda kula kula nini, we muulize Martha.
Go to Martha and ask.
We mnenda kwa Martha umuulize.
She knew how many glasses of juice Jesus used to take
Alijua kwamba Yesu alikunywa glasi ngapi za juisi na ilikuwa ni juisi ya namna gani,
and which type of juice and which wali
na ilikuwa anapenda wali wa namna gani, na chapati, labda mchele wa Mbeya au wapi.
and chapati. That woman knows.
Yule mwanamke anajua.
Say amen.
Sema amina.
Every time Jesus could appear,
Mara zote Yesu alipotokea alijua kwamba lazima nimhudumie.
she knew I must take care. One of the things which will help you
Moja kati ya vitu vitakavyokusaidia
to operate on a friend's level,
kutenda katika kiwango cha urafiki,
connect with the ministry before you.
hebu jiungamanishe na huduma mbele yako.
Know what is needed.
Hebu tambua nini kinachotakiwa.
Ask God to reveal to you.
Hebu mwambie Mungu akufunulie.
Use what God has given you
Hebu tumia yale ambayo Mungu amekupatia kuhakikisha kwamba
to make sure that this church, the men and women of God, the people who comes into church
kanisa hili, hawa watumishi wa Mungu, watu wanaokuja kanisani, kwamba wajisikie vizuri kuwa na Mungu.
are proud of God. And through that, Jesus is going to love you more.
Na kwa kupitia hayo Yesu anaenda kukupenda zaidi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Mary, she's one of the women
Mariamu ni mmoja kati ya wanawake ambao hawakustahili.
who were not worthy. For sure they brought her to Jesus
Hivyo walimleta mbele ya Yesu
when the whole city has a stone,
wakati mji mzima walikuwa na mawe,
because they caught her in sin.
kwa sababu walimkamata katika dhambi.
And they said, according to the law,
Wakasema kulingana na sheria
she must die today.
lazima afe leo.
But the bad thing, they brought her to Jesus.
Lakini jambo walilolikosea walimleta mbele za Yesu.
And when Jesus saw the stones,
Na Yesu alipotazama mawe
he started to write it down.
akaanza kuandika chini pale.
And when he wrote, he knew everyone who has the stone.
Na alipoandika alimjua kila mmoja aliyekuwa na mawe,
And he could write all the stories about everyone.
na akaanza kuandika mambo yao wote, historia zao akaanza kuwaandikia pale.
And when they could want to see,
Kila mmoja alipotaka kutazama, kila mmoja akagundua
everyone could know, I'm caught here.
kwamba na mimi nina ya kwangu yameandikwa hapa.
And they could throw the stone and they disappear.
Na wangeweza kutupa mawe yao na kutembea,
Until everyone disappeared.
na kila mmoja akaondoka.
So the lady was remained alone.
Hivyo yule mwanamke akabaki peke yake,
And Jesus stood still.
na Yesu akasimama
And he asked, where is your accuser?
akamwambia, washtaki wako wako wapi?
And she said, I don't know.
Akasema, mimi sijui, wameondoka.
They have left. And Jesus said, don't go back in that city.
Na Yesu akasema, usirudi tena katika mji ule, kwa sababu kuanzia leo viwango vyako vimebadilishwa.
Because from today, your levels are changing. Your levels are changing.
Viwango vyako vimebadilishwa.
Because Jesus saw the future of Mary
Kwa sababu Yesu aliona hatima ya Mariamu
when she's a good woman,
wakati akiwa ni mwanamke bora, ambapo kwamba angempenda Mungu isivyo kawaida.
when she will love God like never before. And the Bible declares that when Jesus visited the house of Simeon,
Na Biblia inasema Yesu alipotembelea ile nyumba ya Simeoni,
the only woman who came with the expensive perfume,
mwanamke pekee aliyekuja na manukato ya thamani,
this is the sister to Lazarus.
huyu ni dada wa Lazaro,
And she poured on the feet of Jesus
akamimina miguuni pa Yesu
expensive perfume.
manukato ya thamani,
And she used her hair
na akatumia nywele zake
To make sure that she just cleaned the feet with her hair.
Akahakikisha kwamba kwa nywele zake akitakasa na kusafisha miguu ya Bwana Yesu.
The Bible talks about the hairs of women,
Biblia inazungumza kwa habari ya nywele za wanawake,
that the hair of women is their glory.
kwamba nywele za wanawake ni utukufu wao.
So for you to make your hair to look here today,
Kwa hiyo ukiweka nywele yako kwa mtindo fulani hapa au kwa hapa au hapa, huo ndio utukufu wako.
or here, or here, that's your glory. The devil has no any legal authority on that.
Wala ibilisi hana mamlaka yoyote kwenye hiyo, kwa sababu ni utukufu wako.
No woman has supported me here.
Yaani hakuna mwanamama aliyeikubali hiyo hata mmoja.
I was going to tell the husbands to support you,
Nilikuwa nataka nimwambie mwanamume akusaidie, lakini hamuelewi ninachosema.
but they don't know. Let me turn it to the women, the men.
Acha niwageukie sasa wanaume.
You want to see your wife glory.
Je, unapenda kuona utukufu wa mke wako?
Take her to the saloon.
Hebu mpeleke saluni.
And when you give that money
Na ukitoa hiyo pesa na akarudi sasa ametoka huko,
and she comes back, you will see the glory of your wife like never before.
utaona utukufu wa mke wako isivyo kawaida.
Oh, okay.
Sawa.
We are angels here.
Sisi ni malaika tu hapa.
Let us go back.
Hebu acha tuendelee.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
So Mary took all the glory
Hivyo Mariamu akachukua utukufu wote akaupeleka miguuni pa Yesu, na akasema,
to the feet of Jesus. And she said, I don't have any glory without you, Jesus.
sina utukufu wowote bila wewe Yesu.
All my glory is in you, Jesus.
Utukufu wangu wote uko mbele yako Yesu.
And the people wanted to accuse her.
Na watu wakataka kuanza kumsema kumshtaki, na Yesu akawaambia,
And Jesus told them that what Mary has done,
hiki ambacho Mariamu ametenda
it's not just going to work today,
sio kwamba kitafanya kazi leo.
but wherever the gospel will be preached,
Mahala kokote injili itakapohubiriwa
it will be part of the gospel.
itakuwa ni sehemu ya injili hiyo.
Say amen.
Sema amina.
I pray that God reveals something
Ninaomba kwamba Mungu afunue jambo
which you can do for God.
ambacho unaweza ukakifanya kwa ajili ya Mungu,
And in your generation, when the gospel is preached,
na katika kizazi chako, wakati injili itakapokuwa ikihubiriwa, watakizungumzia hicho ulichokifanya, watazungumzia yale uliyotenda.
they talk about your action. They talk about what you have done. Say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Lazarus, he was the mayor
Hivyo Lazaro yeye alikuwa ni kiongozi, meya.
of that city of Bethany.
Alikuwa ni meya wa mji huo wa Bethania.
He was a great man.
Alikuwa ni mtu mkuu.
And he said, according to my position,
Na akasema, kulingana na nafasi nilionayo,
I'm going to make Jesus to be my friend.
nitaenda kumfanya Yesu awe rafiki yangu.
There were many people who died the day Lazarus died,
Kulikuwa na watu wengi waliokufa siku ambayo Lazaro alikufa,
but one was resurrected.
lakini mmoja pekee alifufuliwa. Mpe Yesu makofi.
Because Lazarus raised that level of friendship,
Kwa sababu Lazaro aliinua kiwango chake cha urafiki
when they called Jesus, that the one whom you love
walipomuita Yesu kwamba yule umpendaye anaumwa, Yesu akawaambia, wala msijali, lakini utukufu wa Mungu utaenda kudhihirika.
is sick, Jesus told them, don't worry about that, but the glory of God is going to show up. And the Bible said he stayed 4 days.
Na Biblia inasema akakaa siku 4, na alipokuja
And when he came, the entire city saw Jesus.
mji wote ulimwona Yesu,
And they ran to the house of Mary.
na wakakimbia kwenye nyumba au mji wa Mariamu.
When they met Martha, they said, your friend Jesus is in town.
Walipokutana na Martha wakasema, rafiki yako Yesu yuko hapa mjini.
Martha left everything and ran to meet Jesus.
Martha akaacha vyote akakimbia kukutana na Yesu.
And when they met, she said, if you were here,
Na walipokutana akasema, kama ungalikuwa hapa
my brother couldn't die.
kaka yangu asingekufa.
And Jesus said, Don't doubt.
Na Yesu akasema, Wala usiwe na shaka.
Friends level, you keep your faith without doubting.
Kiwango cha urafiki, wewe unatunza imani bila kuwa na shaka.
And he told her, just believe your brother will raise.
Na akamwambia, amini tu, ndugu yako atafufuka.
And the woman didn't know.
Na mwanamke yule hakutambua, akasema ninajua labda siku ya mwisho.
She said, I know. Maybe the last days. And Jesus said, you don't need to doubt.
Na Yesu akasema, wala huhitaji kuwa na shaka, kwa maana kwa sababu niko hapa na mimi ni rafiki yako, mimi ndiye huo ufufuo na huo uzima, ikiwa na maana ya kwamba kama niko nyumbani mwako, yeyote atakayekufa lazima atafufuka.
If I'm here and I'm your friend, I am the resurrection and I am life. Which means if I'm in your house, whatever die must raise. Whatever die must raise.
Chochote kitakachokufa kitafufuliwa.
Say amen.
Sema amina.
One day I was on a meeting.
Siku moja nilikuwa kwenye mkutano, nilienda na binti yangu.
I walked with my daughter. She's a great worshiper.
Yeye ni mtu wa ibada, mwimbaji.
God is using her mightily.
Mungu anamtumia kwa viwango sana vya nguvu.
She's called Joy.
Anaitwa Joy.
She was just a baby.
Alikuwa bado tu mdogo.
She used to love to walk with me.
Alikuwa anapenda kutembea na mimi.
So we traveled, and by the time I was called on the altar,
Hivyo tulisafiri, na muda wakati nilipoitwa madhabahuni,
when I was just climbing,
nilipokuwa nikipanda madhabahuni,
we were in Nigeria.
tulikuwa tuko Nigeria.
Something happened to her.
Kuna jambo likatokea kwake, na wakaniambia
And they told me, your daughter is dying.
kwamba binti yako anakufa.
When I looked like this,
Nilipogeuka nyuma na kumtazama,
she was breathing the last breath.
alikuwa anatoa pumzi yake ya mwisho.
All her eyes were up.
Macho yake yalikuwa juu tayari.
I continue on the altar.
Nikaendelea pale madhabahuni na nikasema, kila mmoja inua mikono yenu juu.
And I said, everyone raise your hands. And I said, today if I'm a friend of God,
Na nikasema, leo kama mimi ni rafiki wa Mungu,
let me do his part, what he needs.
acha mimi nifanye yale anayohitaji.
What I can't do,
Kile ambacho siwezi kukifanya, yeye afanye kwa ajili yangu.
let him do for me. And I started to preach.
Na nikaanza kuhubiri.
They put her under the altar.
Wakamweka chini kwenye madhabahu,
And they started to pray. Others were crying.
wakaanza kumwombea, wengine wakiwa wanalia.
Others were scared.
Baadhi wao walikuwa wanatetemeka, wanaogopa.
When I was preaching, I forget all that.
Nilipokuwa nikihubiri nikajikuta nimesahau kuna nini kinaendelea.
And God was moving mightily.
Na Mungu alikuwa anatembea kwa nguvu.
And God was helping people.
Na Mungu alikuwa akiwasaidia watu.
By the time I finished, I've already even forgotten what I saw when I'm coming on the altar.
Wakati nilipomaliza, nikawa tayari nimeshasahau hata kile nilichokiona wakati napanda madhabahuni.
It's the time she came back into her life.
Huo ndio wakati ambao alirudi tena katika uzima wake.
And that's the time they came out from the altar.
Na huo ndio wakati walipotoka kumwombea kule kwamba yuko sawa.
And she ran and jumped on me.
Na akakimbia na akanikumbatia, akanirukia.
And I said, Lord, you are my friend.
Na nikasema kwamba Bwana, wewe ni rafiki yangu.
Why?
Kwa nini?
Because if I go for you,
Kwa sababu kama nikienda kwa ajili yako, nawe utaenda kwa ajili yangu.
you go for me. If I stand for you, you stand for me.
Kama nikisimama kwa ajili yako, wewe utasimama kwa ajili yangu.
If I speak for you, you speak for me.
Kama nikinena kwa ajili yako, nawe utanena kwa ajili yangu.
That's how friends level is.
Hivyo ndivyo viwango vya urafiki vilivyo.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I'm becoming a friend of God.
Mwambie jirani yako, sasa mimi nafanyika kuwa rafiki wa Mungu.
Come on and talk to somebody. Say, I'm becoming a friend of God.
Hebu mwambie jirani yako, mimi nafanyika kuwa rafiki wa Mungu.
Say amen.
Sema amina.
I'm winding with this.
Ninahitimisha na hili.
I have 5 kids,
Nina watoto watano,
but they are not the same level
lakini hawapo kwa viwango sawasawa
in operation.
katika utendaji wao.
As a father, I love them all.
Kama baba, ninawapenda wote,
And when I'm giving
Na ninapokuwa nikiwapatia vitu
from the